Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri Maajabu ya Mapenzi, huu ukiwa ni msimu wa 3. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Mr. Mapesa alikuwa ameenda katika hoteli moja kwa ajili ya kwenda kumfumania mke wake na kijana Shorobaro, ambaye sisi tunajua kwamba alikuwa ametafutiwa mke wake akiwa ametafutiwa na mwanamke Joyce kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Michael. Lakini mzee alipokuwa anataka kushuka kwenye gari, mara akaona binti mrembo pisikari akiwa anakuja usawa wake. Alijiuliza tu kwamba huyu, alijisemea kwa akiwa ameganda akimtazama dada huyu aliyekuwa anakaribia kulifikia gari lake. Ni nani na ilikuwaje? Majibu yapo ndani ya sehemu ya 5. Mtunzi ni Hans Maslini, msimuliaji kwa mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi zetu unazipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unazipata kwa haraka zaidi ndani ya application bomba itwayo S Mix App. Tuende pamoja katika sehemu ya 5. Huku tunaanzia upande mwingine kabisa. Sikia sasa Misa. Chris alizungumza kabla ya kunyamaza na kukamatia kinywaji kilichopo mezani na kupigia mafunda kadhaa. Akarudisha glasi ile yenye kinywaji mezani. Misa alibaki akimtazama tu akisubiria ni kauli ipi aliyotaka kuitoa. Kwa kuwa muda wa mapumziko umeisha na sasa hivi nahitajika kuelekea kazini, wewe nenda, lakini hiyo mimba itoe. Huku akisimama na kutoa wallet yake mfukoni. Akatoa wekundu wekundu kadhaa na kumkabidhi Misa kwa kumwekea mezani. Yaani Chris, ndio unavyoniambia hivyo? Kweli Chris niitoe? Tutaongea baadaye, lakini fanya hivyo kwanza. Huku akirudisha wallet yake mfukoni kabla ya kuanza kuondoka. Chris, Chris, Misa akaita huku akiwa anajiinua kutoka kitini. Lakini ilikuwa ni kama kazi bure, kwani kuita huko wala hakukumshtua Chris wala kurejea. Chris aliendelea kushikilia msimamo wake wa kuondoka na Misa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuchukua pesa zile ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi 80,000 za Kitanzania. Mr. Mapesa akiwa katika makutano ya barabara ya Morogoro na Kawawa kwa mwendo kasi sana, tayari kukunja upande wa kushoto kuelekea Mapipa bila kuangaza vizuri kama kulikuwa na gari jingine lilikuwa likitokea upande wa Magomeni. Akajikuta akiingia kwa mshindo mkubwa baada ya kuvamia gari aina ya Land Cruiser, nayo ilikuwa katika mwendo kasi baada ya taa za upande wake kuruhusu. Mashujaa wa mshindo huo walibaki wameshikilia vichwa vyao wakishangaa ile ajali. Gari zote mbili zilikuwa zimetulia tuli mara baada ya kishindo hicho kutokea. Maji tu kutoka kwenye rijita gari ya mzee Mapesa ndiyo yalikuwa kivuja kwa muda huo. Dereva wa Land Cruiser aliyekuwa peke yake ndani ya gari hiyo akawasha double hazard kabla ya kufungua mlango na kushuka ndani ya gari yake. Akapiga hatua kuzunguka upande wa pili kwa gari yake iliyogongwa, na baada ya kuhakikisha kwamba kuna mbonyeo kidogo tu ikabidi azungukie upande wa gari iliyokuwa imemgonga. Huku akiwa na jazba akaushikilia mlango na kuufungua baada ya kuona mwenzie hana mpango kabisa wa kushuka. Mlango uligoma kufunguka ukimaanisha kwamba uliwekwa roki kwa ndani. Wakati huo askari wa usalama barabarani ambaye hakuwa mbali na eneo hilo alianza kuzipiga hatua kusogelea eneo la tukio tayari kwa kuchukua vipimo. Yule dereva wa Land Cruiser mara baada ya kuona mlango ufunguliwi akaanza kugonga kioo cha mlango huo huku akichungulia. Askari naye akawa ameshafika. Vipi? Akaachilia swali huku akimtazama dereva wa Land Cruiser aliyekuwa bado ameinamisha kichwa chake akichungulia kwenye kioo cha gari ya Mr. Mapesa. Naona kama ameleza kichwa kwenye usukani wa gari lake, huku akijitoa pale dirishani na kumtazama askari aliyekuwa ameachia swali hilo. Hebu, huku naye akichungulia. Aisee, alizungumza baada ya kushuhudia kile kilichopo ndani. Askari yule akaingiza mkono mfukoni na kutafuta kitu, akatoka na ufunguo mfukoni mwake, ufunguo wa dharura. Akaingiza kwenye loki ya mlango wa Mr. Mapesa na kufungua mlango huo, na ndipo alipokutana na mzee Mapesa akiwa amelalia usukani huku fahamu zikiwa zimempotea. Damu ndizo zilizokuwa zikivuja kutokea kichwani mwake na kudondokea chini. Utaratibu wa haraka na wa dharura ukafanyika kumuondoa Mr. Mapesa tayari kwa kumpeleka hospitali. Akafanikiwa kunyakuliwa na kupelekwa hospitali, ugali yake ikipigwa lockdown. Jamaa yule aliyetumwa na Mr. Mapesa kumfuatilia mkewe alishuka kwenye gari na kuufunga mlango kwa gandisha macho kumtazama mwanadada aliyekuwa amepita hatua chache kutokea alipokuwa amesimamisha gari lake. Dada, dada, akaita kwa sauti ya kumwelekezea mwanadada yule. Mwanadada akasimama. Aligeuka nyuma kuangaza kule sauti ilipotokea, na ndipo alipokutana na kibarua huyo wa Mr. Mapesa.
Alipokutanisha macho yake tu na kibaraka huyo wa Mr. Mapesa, kuna kumbukumbu ziliingia katika kichwa chake na kuanza kukumbuka tukio la nyuma. Jimmy, Jimmy upo wapi? Nimemtupa baharini akajitetee mwenyewe. Mukambo akaita baada ya kumbukumbu hizo kupita kama kishada katika kichwa chake. Alikuwa ni Saliha akimtazama jamaa huyo ambaye alikuwa ni Mukambo aliyemkumbusha tukio lile la kuuawa kwa Jimmy wake. Wakabaki wakitazamana kabla ya Saliha kuzipiga hatua kumsogelea kwa ukaribu kabisa. Akamfikia Mukambo, ndio mimi. Saliha akahisi simanzi katika moyo wake. Akawinamisha uso wake chini kabla ya kupeleka mkono wake katika macho na kufuta machozi yaliyokuwa yakimdondoka. Mukambo akanyanyua mkono wake wa kuume na kuutua juu ya bega la kushoto la Saliha. Usilie, nadhani Jimmy wako umeshampata, si ndio? Saliha alishtuka na kunyanyua uso wake kumtazama Mukambo kabla ya kutikisa kichwa kukataa. Kwa nini? Mukambo akaachia swali. Si amekufa? Tangu siku ile ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuonana. Pole, Jimmy yupo hai. Ni wapi hapo ndo sijui. Lakini naamini kwamba Jimmy yupo hai. Na kwa nini nasema hivyo? Huku akitulia kidogo na kushusha pumzi kabla ya kuendelea. Nasema hayo kwa sababu nilishawahi kumuona Unguja mwezi uliopita. Kweli? Huku akiyatoa macho wa mshangao kumtazama Mukambo. Ya, ni kweli. Sasa cha msingi chukua namba zangu za simu, tutaongea. Huku akijisachi mfukoni alipotoka na business card yake na kumpatia Saliha aliyeipokea. Kwani unaelekea wapi muda huu? Alimpachika swali huku akimtazama baada ya kupokea business card ile. Hapo kati kwa rafiki yangu. Okay basi tutawasiliana. Hakutaka hata kupoteza sekunde baada ya kuhakikisha kwamba ameshamkabidhi kadi hiyo, akazianza hatua kuelekea jengo la hoteli walimoingia Mama Joseph akiwa na mchepuko wake. Saliha aliganda akimtazama Mukambo hadi alipopotelea katika upeo wa macho yake. Akajikuta akidondokwa na chozi jingine upande wake mmoja wa jicho lake. Akanyanyua mkono wake wa kuume na kulifuta chozi lake lile lililokuwa likitengeneza mfereji mwembamba kuteremkia kwenye midomo yake kupitia puani. Akaganda kwa sekunde kadhaa kabla ya kufanya maamuzi ya kuendelea na safari yake. Mukambo baada ya kuingia mle ndani akaomba kitabu cha kuandikishwa wageni. Lengo lake halikuwa ni kujiandikisha bali ilikuwa ni kufahamu watu alioagizwa wafuatilie wameingia chumba gani. Akafanikiwa kukamatia kitabu hicho na kuanza kutazama kwa umakini kutafuta majina aliyokuwa anayafuatilia. Hakuweza kutambua majina yao halisi walioyatumia katika kitabu hicho, ila kutokana na muda uliotumiwa kusainiwa kwenye kitabu hicho aliweza kutambua chumba walichoingia watu anaowafuatilia. Kwa hiyo vimebaki vyumba vipi? Huku akianza kuandika jina bandia ndani ya kitabu kile. 106, 205, 107 na 123. Nipe 106. Alitaja namba hiyo mara baada ya kuona anaowafuatilia wameingia chumba nambari 107. Okay. 70,000 kwa siku. Sawa. Huku akiachia peni mara baada ya kumaliza kujaza taarifa alizokuwa anazifahamu mwenyewe. Akaingiza mkono ndani ya mfuko wa nyuma suruali yake aliyokuwa amevaa na kutoa wallet. Akachomoa kiasi kile cha pesa alichoelekezwa na kumkabidhi binti wa mapokezi. Binti akapokea na kuchukua ufunguo na kuanza hatua kumsindikiza mteja wake upande wa vyumba na chumba hicho kilipokuwepo. Wakazianza hatua pamoja na Mukambo akiwa nyuma ya binti huyo, na wakati wanatembea kuelekea lifti tayari kwa kupandisha juu, Mukambo macho yake katua sehemu za nyuma za maungo ya binti huyo. Wakati huo akajikuta akiingiwa na moyo wa kumtamani. Wakazama ndani ya lifti. Hivi unaitwa nani vile? Mukambo ndiye alikuwa wa kwanza kuanzisha mazungumzo akisababisha ukimya uliokuwa umetawala tangu mara ya mwisho kuzungumza pale walipokuwa mapokezi ukatika. Signora, oh my god. Tumekujiuliza mbona binti mzuri hivi, kumbe jina hilo? Ni mzuri sana we binti. Binti aliachia tabasamu kabla ya kuzipokea sifa hizo kwa neno moja tu, asante. Hivi Mukambo akazungumza kumwandaa binti aliyekuwa ameangalizia uso wake mbele kulipokuwa na mlango mara baada ya kuondoa kwake alipozipokea sifa zake. Signora aligeuza uso wake kumtazama Mukambo tayari kulipokea lile alilokuwa ameandaa kulizungumza. Mbali na huduma za kulala, kuna huduma zingine pia mnatoa? Tunatoa huduma za chakula pia. No bana. Namaanisha kimfano kama mimi hapa nipo mwenyewe. Sasa napotaka kunitoa upweke nampata? Signora akacheka tabasamu lilozidisha urembo wa sura yake kabla ya kumrudisha swali Mukambo. Unataka wa kuspendi naye? Wakati huo milango ya lift ilikuwa inafunguka mara baada ya kufika mara walipotakiwa washuke. Signora akaanza kuzipiga hatua kutoka ndani ya chumba hicho. Hilo ni jibu moja kwa moja. Mukambo naye alizungumza huku akitoka ndani ya lift na kumfuata Signora kwa nyuma huku macho yake akiyagandisha nyuma ya makalio ya Sinyora yaliyokuwa ndani ya sketi fupi ya suti yenye rangi ya kijivu iliyokaribia kutua katika mstari ugawao paja pamoja na makalio kiasi cha kuonesha nguo ya ndani. Una mkwanja? Huku akiziendeleza hatua zake kuelekea chumba namba 106. Mokambo akajikuta akisisimka mwili baada ya kuachia swali hilo. Unanichukuliaje kwanza? Pesa haijawahi kuwa tatizo katika maisha yangu. Sinyora akaachia tabasamu pasipo kutia neno lolote, huku akisimama katika mlango wa chumba kilichoandikwa 106 mlangoni. Mokambo akapiga jicho chumba cha pembeni yake baada ya kusimama na kukutana na namba lengwa 107, akaachia tabasamu ndani ya moyo wake. Sinyora akafungua mlango wa chumba namba 106 na kumkaribisha Mokambo alianza kuzipiga hatua kuzama ndani humo. Asante sana. Ukiwa na shida yoyote utatumia simu hii kupiga mapokezi na shida yako itatatuliwa ndani ya muda mfupi tu. Huku akimuonyesha simu ya mezani iliyo juu ya meza ndogo ya chumbani humo. Baada ya utambulisho wote wa chumba hicho kukamilika, Sinyora akazipiga hatua kutaka kuondoka. Ghafla Mokambo akaukamata mkono wake na kumvutia kwa kisha akamkumbatia kwa nyuma. Bwana Frank, niache. Sinyora akalalamika kichekesha chekesha huku akimuita Mokambo kwa jina aloliona kwenye kitabu akiwa amejiandikisha. Mokambo akautoa mkono wake wa kuume chini ya tumbo la Sinyora na kuanza kupapasia pasisha eneo hilo. Sinyora akafanikiwa kujichomoa na kuanza kuiweka sawa nguo yake iliyokuwa imepanda juu kidogo, huku bado akiwa anaonesha kukasirika. Bei gani? Mokambo alimtupia swali huku akisawazisha nguo yake vyema. Unatakaje? Kivipi? Usiku mmoja au? Usiku mmoja tu bebe. Ncha kwa bebe tena. Haya, unazo 300,000? 300,000? Huku akichekesha kwa dharau. 300,000 mashine kama wewe kweli? Acha masiara bwana. Ndio hivyo, hata sina bei. Huku akiachia tabasamu pana sana usoni mwake. Basi mimi nitakutoa kabisa nusu ya M. Ndio kiasi gani hicho? 500,000. Okay sawa, lakini itabidi nisubirie hadi usiku ingie, maana mchana ndo nipo zamu. Atakapofika tu ananipokea basi nitakuja. Okay poa. Huku akimsogelea na kumkumbatia. Jamani wewe mkaka una haraka? Sinyora akazungumza akichekesha chekesha huku akijitoa katika mwili wa Mokambo. Akafanikiwa kujichomoa na kuanza safari ya kuondoka. Baadaye bwana. Okay, usikose basi. Siwezi kukosa. Okay poa. Sinyora akaondoka na kumwacha Mokambo akijitupa kitandani na kujiketisha. Akachukua simu yake na kuanza kuzitafuta namba za bosi wake, akazipata na kuzipiga. Simu ikaanza kuita na muda si mrefu ikapokelewa. Habari. Sauti ya kike yenye rafuzi ya Kichaga ikasikia kutokea upande wa pili wa simu hiyo na kupenya katika masikio ya Mokambo. Mokambo akaiondoa simu hiyo sikioni mwake na kutazama kwa mara nyingine ili kujihakikishia kama kweli aliyempigia ndiye aliyemlenga. Alipoona kuwa ndiye mwenyewe akairudisha tena simu hiyo sikioni mwake. We nani? Mimi ni muuguzi kutoka hospitali ya Mwananyamala. Imekuwa vizuri umepiga simu maana tumepambana kwa hali zote kuhakikisha kwamba tunapata mawasiliano na mgonjwa, lakini imeshindikana kwa sababu mgonjwa simu yake ina password na hata line yake pia ina mapini kama yote yani. Imekuwa ni vizuri sana umepiga simu kwa kweli. Mokambo akamkatisha. Acha story basi, okoa muda. Mtumiaji wa simu ndo mgonjwa? Ndiyo babangu. Halafu unajua ni story eh? Hapana, ndio hivyo babangu. Amepatwa na nini? Ameletwa hapa akiwa jitambui babangu. He, bi mkubwa, hebu okoa muda basi. Amepatwa na nini? Ajali. Mokambo akajinyanyua upesi kutokea kitandani na kusimama huku akikata simu ile. Shit! Alizungumza kwa kielekea mlango na kufungua kwa haraka na kutoka ndani ya chumba hicho kwa hatua kubwa kubwa kweli kweli. Dakika chache baadaye alikuwa mapokezi akimwaga Sinyora kuwa anatoka mara moja, amepatwa na dharura. Akamkabidhi funguo na kuanza kuzipiga hatua kutoka ndani ya hoteli hiyo. Ndani ya chumba namba 107. Jackson, oh, the way you round your finger on my clit, you drive me crazy. Najua wapale wameelewa. Mama Joseph ama Mrs. Mapesa alizungumza kwa tabu huku akizitoa pumzi za tabu misiri ya mgonjwa wa athma akiwa ameyafumba macho yake na midomo yake chini kaibana kwa meno yake ya juu. Alikuwa kama alivyozaliwa wakati kidume Jackson akichezea kidude kilichokuwa katikati ya mapaja ya bi mkubwa huyo. Hakutishika kabisa na pumzi jujuza na mama huyo misili ya anayetaka kukata roho. Unafikiri aliacha? Japokuwa mwenzie alikuwa akipumua kwa tabu. Kama ni moto basi kuni ndo kwanza alikuwa akizichochea jikoni.
Jackson hakutaka kufanya makosa. Hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza kukutana kimwili na mama huyo, na ukizingatia tayari Joyce alishampanga kuwa endapo atamfanya mama huyo asali aite achari, anaweza kupewa utajiri. Sasa kwani utajiri alikuwa hautaki? Basi ndo hapo alikuwa akifanya juhudi zote za kumvunja mpinzani wake kabla ya kuanza mpambano. Jaki, Jako, Jako, jeez. Aya, ingia basi. Unaniumiza mwenzi. Mama huyo aliendelea kupiga kelele huku akimpachika Jackson hata majina asiyoendana nayo, sambamba na kunyonga-nyonga misri ya nyoka aliyetambaliwa na siafu. Hapana chezea wewe. Wakati huo Jackson alikuwa akipigisha pigisha sindano isiyokuwa na maumivu juu ya askari mwanamama huyo, tayari kwa kutembeza upupu wenye muwasho wa kipekee. Taratibu Jackson akazamisha sindano hiyo kwenye kidonda kisichokuwa na maumivu. Haya wewe mjinga mapesa, kwani uwezi kama haya? Mjinga sana wewe. Wewe unasababisha mimi mdangaji bwege wewe. Makubwa. Jackson alijisemea kimoyomoyo huku akiendelea kusonga ugali wakati Mama Joseph akisaidia maji kuchemka. Alikuwa akiyateremsha matusi hayo kwa mumewe kwa kimlaumu kwa nini hakuwa anafika anapofika jamaa huyo aliyekuwa juu yake. Jackson aliendelea kuonesha utundu wake ambao kwa asilimia zote ulifukia mashimo yaliyokuwa yameachwa na Michael alijitahidi kuyafukia yale ya mume wake na mwanamama huyo. Ni pale unapoamua kununua chakula kitamu kwa lengo la kukila, lakini mwishowe unakigusagusa tu na kuachia wenzako wakile. Hatari kweli kweli. Na wale wanaokaribishwa wanavijua kula sasa. Utaomba po. Wanandoa mpo hapo? Kuweni makini. Kuna wakina Jackson wengi sana huko mtaani. Oho, usije kusema director wenu sijakwambia. Maana majamaa wana mpango wa kando na walivyo na masifa, utajuta. Wakimkamatia bibi yako yule sharobaro uliyesikia kwamba eti kawa mburula, basi utakuwa ndo wewe. Kumbuka bado tupo katika maajabu ya mapenzi, na hii ikiwa ni season 3. Na hii ni sehemu ya 5, na mtunzi na mwandishi akiwa ni Ghost Author. Hapa simzungumzii mwingine bali namzungumzia kijana machachari Hans Maslin, na ninaingizia maneno nikiwa ni mimi Director ON. Tuendelee kuwemo humo ndani ya sehemu ya 5, lakini hapa tunahamia upande huu ofisini kwa Mushrif. Jimmy, Mushrif aliita huku akimtazama Jimmy aliyekuwa ameketi kwenye kiti akimtazama. Na boss, Mushrif alishusha pumzi zake taratibu kabla ya kuanza kuzungumza. Hivi kuna mfanyakazi mwingine aliyekuja leo? Hapana, nadhani Jamila peke yake. Na yule binti anajituma sana. Okay, hivi tuna muda mchache sana tangu tumefahamiana eh? Yaani tangu tuanze kufanya kazi pamoja, si ndio? Kweli bosi. Nimetoka kupendezwa mno na ufanyakazi wako. Kwa kweli upo makini sana na kazi zako. Unafanya kwa uchungu kweli kweli kushinda hata ambayo angefanya mtu ambaye anashia kwenye kampuni. Japo leo ni weekend lakini bado uko hapa. Nakupa kidole juu mister. Asante sana bosi. Huku akiachia tabasamu la furaha iliyotoka ndani ya moyo kabisa. Karibu. Basi kwa kuonesha kwamba nimeridhishwa na utendaji wako wa kazi, sikuzawadi tu cheo bali na kuzawadia zawadi iliyo bora zaidi ya kuwa rafiki na mimi. Sasa hivi wewe ni rafiki yangu. Jimmy akazidisha kuachia tabasamu kwa kutengeneza uso usionesha kuamini hayo yaliyokuwa yanapokelewa na pina za masikio yake. Aise bosi, sijui niseme nini kitakchodhihirisha kwamba nashukuru kwa hizo zawadi zako. Na umeniheshimisha sana bosi. Da, sijui hata niseme nini yani. Usijali, wewe ni rafiki yangu sasa na haina haja ya kunishukuru sana mpaka afikia hatua ya kukufuru, kwa kuwa sisi wote ni binadamu. Mwenye kushukuriwa ni Mungu pekee yake bwana Jimmy. Huku akilijenga tabasamu pana usoni mwake. Da, nashukuru sana. Huku bado Jimmy akionyesha kutokuamini lile lililokuwa limetokea katika maisha yake. Aliona kama ndoto ambazo muda huo hazikuwa mara pake na pengine zilitakiwa kuwa za usiku. Wakabaki wote wakiwa wenye furaha kwa mipango mbalimbali ya kuiboresha kampuni ikisukwa mahala pale. Mwanadada aliyevalia bukta nyepesi huku juu akiwa amenogeshwa na singlet ama singlet kama tunavyoita Watanzania wengi ya kike, akisikiliza muziki kupitia headphone zilizopamba masikio yake wakati akiwa amesimama jikoni akiandaa chakula, mara akapokea sauti ya mlango ukigongwa. Akazitoa zile headphone katika masikio yake ili kuhakikisha kugongwa huo mlango. Ndipo alipohakikisha ni kweli mlango ulikuwa unagongwa, maana mgongaji alirudia. Akazitoa headphone hizo katika masikio yake pamoja na simu ndogo aina ya smartphone iliyokuwa ikipitisha muziki ule na kuviweka juu ya kiukuta pembeni ya jiko hilo kilipokuwa kimenakishiwa kwa marumaru.
Akaanza kuzipiga hatua akiacha sehemu zake za nyuma zikichekecha ndani ya bukta aliyoitinga mwilini mwake, na sio kwamba alikuwa akijifanyisha, la hasha, kilikuwa ni kitu OG kabisa. Yani ile mengenyo mengenyo mengenyo. Wewe shida wewe, hebu acha zako bwana. Kabla hatujaendelea, ngoja kwanza nikupe utambulisho kidogo wa mwanadada huyu ambaye leo hii tunamsikia akiwa ndani ya bukta laini akitingisha nyama zake za nyuma, alimaarufu kama Mkia. Wengine watakwambia anajambia mbali. Kwa majina anaitwa Jasmine Kigo ama JK kama anavyotambuliwa na wengi wanaomfahamu. Ni binti ambaye alifanikiwa kuchukua shahada yake ya kwanza katika chuo cha usimamizi wa fedha cha IFM kilichopo Dar es Salaam, akichukua degree Accountant and Business Administration. Kutokana na ucheshi pamoja na muonekano wake alifanikiwa kuwa na marafiki wengi mno. Na kipindi hiko akiwa busy na masomo, wanaume wa level mbalimbali hawakuacha kumsumbua. Rangi yake ya uchokoleti fulani hivi iliyoibia kwenye orange kidogo, yani wenyewe watu wenye rangi hizo watakuambia Black Brazilian. Rangi hiyo ilimfanya amvutie kila mwanaume. Ukiachilia mbali rangi hiyo, vile vile alikuwa na umbo fulani hivi ambalo kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba amenunua dukani, lakini kumbe haikuwa hivyo, alizaliwa nalo. Macho sasa, alikuwa na macho fulani hivi makubwa fulani hivi yanayoibiaibia kwenye usingizi muda wote, na pengine ukikutana naye ghafla unaweza kusema ametoka kuamka. Kwa kweli Jasmine ni mrembo mno kiasi cha kukosa maneno ya kumwelezea, yakamfanya ufahamu uzuri wake ninaokuwa nauona mimi. Wakati alikuwa akiishi maisha yake baada ya kupata ajira katika kampuni fulani iliyokuwa ikijihusisha na mitandao ya simu, alikuwa ni kama meneja masoko katika kampuni hiyo. Akafanikiwa kuufikia mlango na kuufungua. Akajitokeza nje na kumtazama aliyekuwa akigonga mlango huo, na ndipo alipokutana na mdada wa rika lake akiwa amesimama kwa kujificha pembeni ya mlango huo huku akiachia tabasamu. Jasmine akapokea tabasamu hilo kwa tabasamu kabla ya kuachia kicheko na kukumbatiana kwa furaha. Jamani Joani, akachombeza huku akionyesha furaha ya kumkumbatia kwa nguvu. Wote wakajikuta wakikenua kwa furaha wakiwa bado wamekumbatiana, wakaachiana. Karibu shoga. Asante. Nikajua utapotea. Nilitaka nipotee, lakini bahati nzuri nikaiona ile alama pale nje uliokuwa umenielekeza, huku akionyesha kwa kidole upande wa nje. Nikasema itakuwa hapa hapa. Akaachia kicheko cha furaha. Du, pole. Haya, karibu ndani. Nilikuwa napika hapo, nikasema ngoja nimalizie nimcheki. Wakaanza kuzipiga hatua kuingia ndani huku akiachia vicheko vya furaha. Jasmine akafunga mlango kisha kuziendeleza hatua kumfuata Joan aliyekuwa amesimama akimsubiri. Wakafanikiwa kufika sebreni. Karibu sana Miss Mandoza. Jasmine akazungumza akitaja jina la utani la Joan wakati akiketi kwenye moja ya sofa la bei mbaya sebleni hapo. Hujalisahau tu hilo jina, huku akiachia kicheko. Nilisahau wapi? Yaani uliponipigia simu yako na kuniambia kwamba unakuja, basi nikakumbuka mengi sana ikiwepo jina hilo. Nikabaki nacheka tu mwenyewe, huku akichekesha na kuinamia mkono wake kuziba kinywa chake. I say long time sana. Basi vicheko na furaha vikatawala kwa marafiki hao waliopotezana kwa muda mrefu. Joan na Jasmine walikuwa ni marafiki walioanza urafiki wao tangu wakianza masomo yao ya upili katika shule moja iliyokuwa inaenda kwa jina la Kaloleni iliyopo mkoani Arusha. Urafiki huo uliendelea mpaka walipoingia katika shule moja ya advance iliyokwenda kwa jina la Songe Girls iliyokuwa mkoani Mara. Walijikuta wakitengana baada ya kila mmoja kusoma elimu ya juu katika chuo tofauti. Mwenzie Joan yeye alienda kusoma elimu yake ya juu katika chuo cha Mtakatifu Augustine, yani Sauti, kilichopo Mwanza, wakati Jasmine yeye alienda IFM Dar es Salaam. Japo walikuwa na umbali huo, lakini hawakuacha kuwasiliana na kushirikiana katika masuala yao mbalimbali hadi yale ya kimahusiano. Na ndipo hapo wakakutana tena baada ya kupotezana kwa miaka mingi takribani 7. Joan akaletewa kinywaji na kuanza kukigwida. Sasa shoga, tu tukapiga stori jikoni huku nikiwa napika. Maana kwa jinsi ilivyo misi stori zako, naweza kujikuta na sahau jikoni kama nimeacha chungu. Jasmine alizungumza huku akiwa tayari anaonyesha dalili za kuelekea jikoni huko baada ya kujinyanyua kutokea pale alipokuwa ameketi. Joan naye akajinyanyua na kusimama huku akivutia vutia chini blouse aliyokuwa amevaa juu ili kufunika sehemu za kiuno chake kilichokuwa wazi baada ya blouse hiyo kupanda juu. Chini alikuwa amevaa suruali ya jinsi yenye rangi ya blue iliyokoza ikinogeshwa kwa blouse hiyo yenye rangi nyekundu.
Akaanza kuzipiga hatua kumsogelea Jasmine tayari kwa kuondoka naye. Vipi, mbona bibi kinywaji chako? Jasmine alizungumza akitazama kinywaji kilichokuwa kimebaki chini pale alipokuwa amenyanyuka Joan. Joan akakirejea kinywaji hicho na kukibeba. Wakazianza hatua kuelekea jikoni huko wakiendeleza na stori za hapa na pale zilizoambatana na vicheko. Huko jikoni Joan akawa amesimama pembeni ya Jasmine aliyekuwa akikalangiza huku akiendeleza soga zao. Mara simu yake ikaanza kuita. Akakatisha soga hizo na kupokea simu hiyo huku akiwa na tabasamu. Akaisogeza katika sikio lake la kushoto na kuanza kuzungumza kupitia simu hiyo. Niambie Shostito. Amna, nipo tu shogangu. Bwana we, nakwambia. Ah, si ndo hapo bwana. Huku akiachia na kicheko kilisababisha anyanyue mkono wake na kuziba kinywa chake kilichoacha sehemu kubwa ya meno yake ya mbele wazi yaliyokuwa yameungua. He, kwa hiyo ndo kweli ishakuwa official? Ah, kama namuona Mushrifu vile, atafurahije? Jasmine akashituka kidogo mara baada ya kulisikia jina Mushrifu likitajwa na Joan. Akabaki akimtazama kipindi akiendelea na mazungumzo hayo. We bwana we, usiongee sana. Tusubiri tu maana alivyo na mashauzi bosi wetu yule. Sipati picha mwanamke anafananaje. We, usiniambie kamati ya mapambo? Hebu kwanza. Mumechukua kigezo gani mkuniweka mimi kwenye kamati hiyo? Ya kweli hayo? Haya mwaya. Basi potongeo baadaye nipange kwanza. Haya poa. Joan akaiondoa simu sikioni mwake mara baada ya mazungumzo ya kukamilika. Kabla hajaondoa macho yake kwenye kioo cha simu ile, akashtuka akipokelewa na swali kutoka katika kinywa cha shoga yake. Mushrifu gani huyo? Akanyoa uso wake kumtazama Jasmine kabla ya kuanza kuzungumza kujibu huku akiachia tabasamu pana usoni mwake. Ah, bosi wetu mmoja hivi katika kampuni inayofanyia kazi sasa. Huyu mfanyakazi mwenzangu ambaye ni secretary kaambiwa kwamba andae bajeti ya hafla fupi ya bosi huyo kumvisha pete mchumba wake. Jasmine akaonesha kutaka kufahamu zaidi kuhusu ya Mushrifu kiasi cha kufanya kuacha kwa muda kupika, akimtazama Joan kiudadisi kabla ya kumteremshia maswali mfululizo. Huyo Mushrifu yupoje? Mushrifu Tarek? Unamfahamu? Joan akahoji akimtazama kwa mshangao Jasmine. Ni yeye ama? Ndio, anaitwa Mushrifu Tarek. Jasmine akajikuta akipatwa na mshtuko uliopelekea kudondosha mwiko wake ambao alikuwa ameshikilia mkononi mwake na kujikuta ukienda chini huku akiwa amedua. Umeona bana. Je, ni kwa nini Jasmine adondoshe mwiko kwa mshtuko mara baada ya kusikia jina la Mushrif Tarek? Kuna uhusiano gani kati ya jina Mushrif Tarek na kudondosha mwiko chini? Umeona bana. Tunaishia hapo sehemu ya 5, lakini sehemu ya 6 nitakusimulia ni kwa nini. Patamu hapo. Tukutane katika sehemu ya 6 ndani ya Maajabu ya Mapenzi. Main director Owen, mtunzi ni mkali Hans Maslin. Tukutane katika sehemu ijayo. Kumbuka ndani ya SMix app simulizi hiyo inapatikana yote kabisa. Kama unaifuatilia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi jua kwamba unachelewa. Ndani ya SMix app ipo mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo.
Karibu sana katika sehemu ya 6 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Jasmine mara baada ya kupokea taarifa ya kuwa Mushrif Tarek, kijana ambaye anatarajia kumvika mwanamke fulani hivi pete ya uchumba ambaye bado hakumjua ni nani, baada ya kupata uhakika wa taarifa zile kwamba Mushrif Tarek mtu ambaye hatukujua na mahusiano gani naye, kwamba atafanya tukio hilo, mara alijikuta ameganda na kudua, na mwisho wa siku hata mwiko uliokuwa mkononi mwake ulidondoka na kuanguka chini. Nini ilikuwa sababu? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi Maajabu ya Mapenzi, na huu ukiwa ni msimu wa 3. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMix app, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau kwamba msimu wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu pia unapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu tuendelee na sehemu ya 3, na sasa hivi tunaanzia upande mwingine kabisa.
Mukambo alifanikiwa kufika katika hospitali ya Mwananyamala na kufanikiwa kumwona bosi wake akiwa bado hajarejesha fahamu zake. Ilikuwaje dokta? Akalitupia swali hilo kwa daktari aliyesimama pembeni yake huku akimwelekezea uso wake wakati akiuondoa kwa Mr. Mapesa aliyelazwa kitandani wodini humo. Aliletwa hapa na waliomleta wamesema kwamba alipata ajali ya gari kwenye makutano barabara ya Kawawa Road pamoja na Morogoro Road kwenye mataa pale. Vipi, unaona ajali yake iliyofikia kwa sasa? Bado hali sio nzuri na ndo tumechukua vipimo vya mwili hapa. Tuone kama ameathirika wapi. Maana ajali aliyoipata kwa mujibu aliyomleta ni kubwa sana. Cha kushangaza ni kwamba hana majeraha makubwa sana ya nje. Sasa ndo hivyo, inabidi tufahamu ni wapi penye shida. Sawa, baada ya muda gani majibu yanaweza kutoka? Niseme tu hadi kesho majibu yatakuwa tayari. Sawa, nikutakie kazi njema. Asante. Huku daktari akijiandaa kuondoka mara baada ya Mukambo kufanya hivyo pia. Lakini kabla hajatoka ndani humo, Mukambo ageuka na kumtazama daktari kabla ya kuanza kumwongelesha. Simu yake ipo wapi? Daktari akajisaji kwenye mfuko wa koti lake jeupe alilokuwa amelivaa na kutoa simu katika mfuko mmoja. Hii hapa kiongozi. Mukambo akaipokea na kurejea pale alipokuwa amelala Mr. Mapesa. Akakamata kidole gumba cha mkono wa kuume wa Mr. Mapesa na kupachika nyuma katika sehemu ya alama za vidole kwenye simu hiyo. Daktari alibaki amesimama akimtazama. Muda mfupi baadaye Mukambo akaitoa simu hiyo kwenye kidole cha bosi wake na kuanza kuchezea chezea, akimaanisha tayari lock ilikuwa imeshatoweka. Kumbe alikuwa akitumia fingerprint. Mukambo wala hakutia neno lolote zaidi, akabaki kimya akihangaika kuharibu mfumo wa lock wa simu hiyo ili aingize ya kwake. Akafanikiwa na kuanza kuzipiga hatua kuondoka, akimwacha daktari bado akimtazama tu. Turudi nyumbani kwa binti mrembo Jasmine. We, vipi mwenzetu? Una shida gani? Ilikuwa ni swali kutoka kinywani mwa John akimwelekezea Jasmine wakati akiendelea kumtazama kwa mshangao. Jasmine hakuzungumza kitu, alibaki ameinamisha uso wake chini huku akiwa amelitumbia mgongo jiko. Joan akabaki kushangaa asipate majibu ya swali lake. Jasmine akayaruhusu mawazo fulani hivi kupita katika kichwa chake. Jasmine, nahitaji kuoa. Kuoa? Upo tayari kubadili dini Mushrif? Hapana, sipo tayari. Na wewe je? Sipo tayari Mushrif, lakini bado nakuhitaji na sitaki kukupoteza. Siwezi kuishi kihuni Jasmine. Mimi ni kijana wa Kiislamu mwenye hofu ya kukutana na Mola wangu. Na vipi nitakaposimamishwa mbele yake na kuoneshwa uchafu wangu? Inabidi nibadilike Jasmine. Nioe mwanamke wa imani yangu na nitubu dhambi zangu. Mushrif, upo serious? Sidhani kama utafanikiwa. Nadhani tu maneno yako ya mihemuko tu kama ilivyo siku zote. Okay, hasira zikikuisha mimi nipo tu. Waweza kurejea na penzi letu likaendelea. Huku akimalizia na kukata simu hiyo. Yalikuwa ni mawazo yaliyokuwa yakipita katika kichwa cha Jasmine kwa muda huo, akikumbuka simu ya mwisho kuwasiliana na mwanaume aliyekuwa naye kwenye mahusiano, Mushrif. Mawasiliano hayo yalikuwa yenye majibu makavu kwa kuwa hawakuwa kwenye maelewano siku kadhaa kutokana na visa vya kiwivu. Jasmine alijua mpenzi wake alizungumza vile kwa sababu ya hasira, kumbe haikuwa hivyo. Maana hata mara baada ya Jasmine hasira zake kupoa na kujaribu kumtafuta mpenzi wake huyo, hakuwa akipatikana simoni. Alipomfuatilia aliambiwa kwamba yupo nje ya nchi. Tangu hapo hakupata tena taarifa zake mpaka siku hiyo anasikia kwa rafiki yake kwa Mushrif anataka mvishe pete mwanamke mwingine. Jasmine hakuzungumza neno lolote zaidi, akazipiga hatua kutoka jikoni mle, akimwacha Jasmine katika mshangao mkubwa sana. My God, we Jasmine. Ana nini kwani huyo? Alizungumza John akionyesha mshangao huku akizipiga hatua kumfuata mara baada ya kuipua chungu kilichoachwa na Jasmine jikoni na kuzima jiko. Hatua zile ziliishia sebleni, akaita Jasi, lakini hakuna aliyepokea uitikaji huo wala kumwona yeyote. Sebleni kulikuwa kutupu kabisa. Akaanza kuzipiga hatua kurejea alipotoka kwa lengo la kumfuata vyumbani. Alifanikiwa kuingia ndani ya chumba kimoja kilicho hatua chache mkabala na chumba kile cha jiko. Ndipo alimkuta Jasmine akiwa amejiketisha kitandani akiwa amekamatia mto, huku kimawazo akionekana kuwa mbali sana.
Taratibu Joan akajisogeza karibu yake na kuketi kitandani hapo karibu ya Jasmine. Akaganda akimtazama kwa dakika kadhaa kabla ya kufunua midomo yake tayari kwa kumuongelesha. Jesse, akaita kwa sauti iliyojaa upole huku mkono wake akiutua juu ya mapaja ya Jasmine. Hapo ndipo aligundua kuwa Jasmine alikuwa katika kilio, kwani alimshuhudia akinyanyua mkono wake wa kuume na kufuta machozi yaliyokuwa yakimdondoka. Jesse, nini shida kwani? Jasmine aliendelea kulia kwa kuvuta kamasi za kilio huku asizungumze neno lolote zaidi ya kufuta machozi yaliyokuwa yanasumbua uso wake. Jasmine, nini kinakusumbua? Huku akimtazama kwa masikitiko. Joan. Jasmine akazungumza baada ya kimya kirefu kupita akiendelea kulia. Joan alimtazama kwa umakini sana, tayari kupokea aliloandaa kulizungumza. Unamfahamu huyo mwanamke anahitaji kuchumbiwa na Mushrif? Joan akabaki ameganda kwa dakika kadhaa akimtazama Jasmine kabla ya kuanza kuzungumza. Mushrif? Kwani umeniuliza? Nijibu kwanza, unamfahamu? Akatikisa kichwa kukataa huku akimtazama kwa macho yaliyoonyesha kwamba uhitaji wa kufahamu sababu ya kuhoji kwake hivyo. Tofauti na alivyotegemea, Jasmine alijiinua na kuitua miguu yake sakafuni. Akageuka kumtazama waliposababisha wakutanishe macho yao. Nahitaji kumfahamu huyo mwanamke ndani ya masaa 24. Alizungumza Jasmine huku akishushia kwa chini singlet yake aliyokuwa ameivaa kabla ya kuzipiga hatua kuelekea mlango. Joan alibaki katika mshangao asielewe ni kipi kilichomsukuma shoga yake azungumze kauli ile tena kwa kumaanisha kweli kweli. Hakika hakupata jibu. Akanyanyua alipoketi na kuanza kuzipiga hatua kumfuata Jasmine kule alipoelekea. Jasmine, mami, ujue umeniacha njia panda, bado sijakuelewa kabisa. Nini tatizo upande wako? Kwani huyo Mushrifu ni nani wako? Joan alitupa swali hilo akiwa amesimama pembeni ya Jasmine aliyekuwa akiliwasha jiko mara baada ya kuzama jikoni humo. Jasmine aligeuza shingo yake na kuelekeza uso wake kwa Joan aliyemtupia swali hilo. Akaachia tabasamu hafifu kabla ya kuanza kuzungumza. Relax, utajua kila kitu. Ila nitahitaji msaada wako mara baada ya kufahamu kule nitakachokueleza. Joan alishia kumtazama tu Jasmine aliyeganda akimwachia tabasamu pasipo kuongea neno lolote. Akafanikiwa kuwasha jiko tayari kwa kuendelea na mapishi. Ndani ya chumba namba 107. Jackson, hivi unajishana mambo gani vile? Mama Joseph akarusha swali hilo kumwendea sharobaro wake wakiwa wameketi kitandani muda mchache baada ya kumaliza shughuli ya kubadilishana hewa, yani kupumuliana. Hata mavazi yao bado walikuwa hawajarejesha katika miili yao. Unamaanisha kazi? Ndiyo mpenzi. Mi nipo tu. Kazi zangu ndo kama hivi. Mtu akinikodi nikimpa dosi ndo anilipe, basi maisha yanasonga. Mama Joseph akajikuta akiachia tabasamu mara baada ya Jackson kuwa wa kwanza kuachia tabasamu hilo. Sasa upo tayari mimi kuajiri? Kazi yako iwe ni hii tu na si nyingine. Kila nitakapohitaji tiba basi nikupate unisugue kisawasawa. Huku akicheka kivivu. Una pesa? Pesa sio tatizo. Kama shilingi ngapi hivi? Utakuwa unanilipa kwa siku. Maana hapo unavyoniambia kwamba kila siku mimi lazima nikodiwe na kila mtoko mmoja basi sipokee chini ya laki. Sasa wote unalipa kiasi gani ili nibaki kukufanyia kazi wewe tu? Mimi nitakuwa nakupa 500,000 kwa mwezi na huduma nyingine zote nitakuwa nakupatia sambamba na kufungulia biashara ambayo itakuwa ni yako, yani yako kabisa. Huku akicheka. Ongeza pesa basi, hiyo bado ndogo. Jamani, 500,000 kwa mwezi ndogo? Pamoja na kufungulia biashara? Akahoji akinyanyuka pale kitandani alipoulaza mwili wake na kuketi akimtazama Jackson. Ndogo mamangu, nakwambia hivyo. Mazingira nilokupanga nadhani unayajua. Kwa siku napokea 100,000 kutoka kwa mtu mmoja. Je, nikitoka na watu watatu? Maana na uwezo wa kubeba miji mama iliyoshiba hata mitano kwa siku. Na bado hapo sio kwamba vya upepo. Basi tufanye tu hao watatu kwa siku. Haya, piga kwa mwezi sasa ni shilingi ngapi? Labda ukitaka hivyo uwe unanipa ruksa ya kula viraka vya nje. Hapana kwa kweli. Nataka uwe wangu peke yangu. Yaani kama nimekuoa vile, basi nitakupa 700,000. Sikia nikwambie, huku akijinyanyua kujiketisha vizuri. Mama akagandisha macho yake kumtazama kwa umakini.
Jackson akaendelea kuzungumza mara baada ya kujiweka sawa. Utanipa milioni 1, halafu kama utanifungulia biashara basi huduma nyingine utachana nazo. Mama Joseph alibaki akimtazama Jackson kabla ya kukubaliana na shauri lake hilo. Sawa, ila sitaki tena na mwanamke mwingine wa aina yoyote. Haina shida, malipo yako tu. Wakajikuta wakiachia tabasamu kabla ya kukumbatiana. Mara mlio wa simu ukaanza kusikika ndani ya chumba hicho. Simu yangu hiyo. Mama Joseph alizungumza huku akijizoazoa pale kitandani na kuendea mkoba aliyoutua kwenye kisofa kidogo cha kukalia cha watu wawili. Akaanza kuzipiga hatua nyuma akimchokoza Jackson kwa kutingisha ngongingo lake kimadoido kweli kweli. Jackson alibaki akitabasamu tu wakati kifaa chake kikipumua taratibu taratibu. Mama Joseph akaufikia mkoba wake na kufungua. Akachomoa simu hiyo, akageuka nyuma kumtazama Jackson baada ya macho yake kutambua kwamba mtu aliyekuwa anampigia simu hiyo. Jackson naye akagandisha macho yake kumtazama Mama Joseph huku akitengeneza uso wa ishara ya kuhoji, ni nani? Mume wangu Jackie. Mumeo? Huku akinyanyuka kwa nguvu kutokea pale kitandani na kusimama wima katika sakafu. Hakukawia, tayari alishawahi suruali yake aliyokuwa ameitundika nyuma ya mlango hapo awali. Sasa ni jamani Jackie, si umesema mmeo? Huku akimtazama Mama J kwa hofu wakati suruali ikiwa mkononi. Sasa akiwa mume ndio unaogopa nini sasa? Kwani yupo hapa? Mwanaume wewe, jiamini bwana. Jackson akatulia huku akiwa ametuliza suruali yake mkononi akisikilizia. Mama Joseph akapokea simu ile huku akielekea dirishani na kufunua pazia kidogo na kutazama nje. Nani? Wapi? Kimemkuta nini? Sawa. Akakata simu hiyo huku akionyesha kuchanganyikiwa sana. Vipi? Jackson akamtupia swali hilo baada ya kumwona akipoteza hali yake ya zamani. Mume wangu. Mumeo anakuja? Mama J alionekana kuchanganyikiwa kila mara alipokuwa akichezea simu yake, mara aende huku mara arudi kule. Wewe, mbona sikuelewi? Nini shida? Niambie basi nijue kama kuna hatari nifahamu napambana vipi na hiyo hatari bwana. Jackie, mume wangu amepatwa na ajali na yupo hospitali. Jackson akapunguza ile pressure aliyokuwa nayo awali kwa kushusha pumzi zake kwa nguvu sana. Akaketi kitandani huku akiwa amejishikilia suruali yake mkononi, na Mama Joseph aliyekuwa ameketi kitandani pembeni ya Jackson muda wote alionekana busy na simu yake akiichezea chezea, akaiweka sikioni. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. Akakata baada ya jibu hilo kupenya katika masikio yake, akajaribu tena. Jibu likawa ni lile. Akaendelea kusikilizia ndani ya sikio lake ilipokuwa ikiita baada ya taarifa kuwa inatumika kumalizika kutolewa. Kijana Josefu baada ya baba yake kuondoka nyumbani akimwacha akiwa mwenyewe, ndipo naye wazo la kutoka likamjia. Akaingia chumbani kwake na kujitupia kitandani kipindi akitafakari ni wapi pa kwenda. Usingizi nao haukumwacha salama. Alijikuta akilala. Alikuja kushtuliwa na mlio wa simu yake iliyokuwa ikiita muda ukiwa umeshaenda sana. Akajinua kitandani hapo na kuipokea simu hiyo, akaiweka sikioni kuisikilizia. Yes baby, alizungumza mara baada ya kumtambua mpigaji huyo kuwa ni Vicky. Hello honey. Sauti laini kutokea ndani ya simu hiyo ikapenya katika sikio lake. Wakati huo huo kuna simu ilikuwa ikiingia katika simu yake, akaipotezea bila hata kuitazama ni nani aliyekuwa akimtafuta. Iliita ikivumia ndani ya sikio lake hadi pale ilipokata. Haikuchukua sekunde nyingi ikaanza kuita tena wakati akiendelea mazungumzo na mpenzi wake. Na ndipo alipoamua uamuzi wa kugandua simu hiyo kutokea sikioni mwake na kutazama ni nani aliyekuwa akimpigia. Mama, alizungumza kwa sauti baada ya kutambua aliyekuwa akimpigia simu hiyo hakuwa mwingine bali mama yake mzazi. Ndio pale Mama J alipokuwa akipiga simu na kuambiwa kwamba inatumika. Sauti hiyo ilitoka kimasimango fulani hivi, iliweza kupenya kwenye sikio la mchumba wake upande wa pili wa simu hiyo. Nani? Akaitoa sauti ya kihoji. Hebu darling, mute kidogo nimpokee simu ya mama. Nimsikilize kuna nini. Joseph akazungumza huku akijiandaa kupokea simu hiyo. Hata kabla ya Vicky hajajibu lolote, akatelezesha kidole chake na kuipokea. Akaipokea na kurejesha sikioni mwake. E mama.
Joseph, na unatumikaje muda huu mwanangu wakati baba yako amelazwa? Sauti iliyotoka ya kulaumu huku ikivuta kamasi za kilio kutokea upande wa pili wa simu hiyo ikapenya katika sikio la Joseph. Mama, kuna nini? Joseph akahamaki. Baba yako amelazwa. Amelazwa, shida nini? Amepata ajali, ipo Mwananyamala hospitali. Joseph hata hakusubiri mama yake aendelee kuzungumza zaidi, akakata simu hiyo na kuiweka juu ya meza, akaendea kabati lake la nguo na kutoka na shati safi akalipachika mwilini mwake. Mara simu yake ikaanza kuita. Akaliweka vizuri shati lake mwilini mwake na kukamata simu yake aliyokuwa ameitelekeza juu ya meza, akaipokea huku akiuelekea mlango. Yes baby. Yeah, ni mzee amelazwa, yupo hospitali. Baba, sijajua bado, ndo naenda kusikilizia huko huko. Mwananyamala, unakuja? Sawa, tutakutana huko. Huku akizipiga hatua kutoka eneo hilo mara baada ya kufunga mlango. Upande wa mama yake, vipi sasa? Jackson akahoji mara baada ya kumwona mamchepuko wake akivamia mavazi yake tayari kwa kurejesha katika mwili wake. Jackie, mmango mlazwa hospitali. Naomba niende kwanza kisha nitarejea. Huku akimalizia kupachika kufuli yake mwilini mwake mara baada ya kunyanyua miguu yake kwa zamu. Kwa hiyo tunamalizanaje sasa? Jackie, jamani nielewe, hatujamalizana. Naenda tu afu nitarudi. Leo nipo na wewe tu, ila kibinadamu naomba kwanza nikamtazame nitambue hali yake alafu nitarejea. Na wala usijali, mie ni wako leo mpaka uchoke mwenyewe. Fanya basi mpango wa pesa, maana safari ni hatua. Lolote linaweza kutokea huko. Oho. We naye kukunogea pesa. Huku akiteremsha chini gauni aliyoivaa ili ikae sawa. Hebu nifunge zipu kwanza. Huku akimgeuzia mgongo. Jackson akati. Baada ya zoezi hilo, Joseph akachomoa kiasi cha pesa na kumkabidhi Jackson kabla ya kumsindikiza na busu. Sasa mpenzi, akazungumza baada ya Joseph kupokea kesi yake. Niambie, huku akihesabu pesa alizokabidhiwa. Joseph alibaki kimya tu akimtazama wakati akiendelea kuhesabu zile pesa. Baada ya kumaliza, Jackson akanyoa uso wake na kumtazama Joseph. Vipi, ipo sawa? Jackson akatikisa kichwa kuitikia kabla ya kuachia tabasamu. Akajiinua kutokea kitandani alipokuwa ameketi na kumsogelea Mama Joseph. Akamfikia. Usichelewe mpenzi. Sichelewi. Si unajua bado sijafaidi vizuri utamu wako. Naenda tu kujionyesha tu, kisha nitamwacha Joseph na baba yake afu mimi nitarudi. Jackson akaachia tabasamu kabla ya kumwachia busu la shavuni mama Joseph. Baada ya kuagana, Mama Joseph akauelekea mlango na kufungua kabla ya kuondoka, akamwacha Jackson akiwa kwenye bashasha mule chumbani. Mama Joseph wakati akizipiga hatua zake haraka haraka kutoka ndani ya jengo hilo, bila kujua alipishana na Mukambo aliyefunika kichwa chake kwa kofia na sweta aliyokuwa amevalia katika mwili wake. Alikuwa akielekea upande wa chumba namba 107 chumbani alipomwacha Jackson akisherehekea pesa alizozipata kwa nguvu za kiuno chake. Ama kweli waliosema mjini msingi kiuno wala hawakukosea. Ndo kama hivyo, Jackson alikuwa kitandani akifurahia nguvu za viuno vyake bila kujua alikuwa kwenye shabaha ya kuuliwa. Joan bado alikuwa kwenye mshangao akimtazama Jasmine aliyekuwa akiendelea mapishi asimuelewe. Muda mchache uliopita wakati wakiingia ndani humo alimkuta Jasmine akiwa mchangamfu tu, lakini dakika chache mbeleni mara baada ya kupokea simu iliyomhusia kijana Mushrif, alimwona Jasmine akipoteza furaha hata kupatwa na kilio. Lakini muda mchache tena baadaye alionekana kurejea katika hali yake ya awali aliyomkuta nayo mara baada ya kutamka kwa kinywa chake na muhitaji huyo mwanamke ndani ya masaa 24. Joan alibaki katika maswali mazito wakati akiendelea kumtazama Jasmine aliyekuwa busy kukorofisha jikoni pale. Hakuelewa uhusiano uliopo kati ya Mushrif kiasi cha kufikia hatua ya kumhitaji mwanamke anayetarajia kuvishwa pete na Mushrif, na uhitaji wake haukuonesha kuwa na heri ndani yake. Ni wazi kitu kibaya alikiandaa juu yake. Jasmine aligeuza shingo yake kumtazama Joan huku akitoa mwiko uliobambika mchuzi juu yake katika kiganja cha mkono wake wa kuume. Alikutana na sura ya Joan ambayo ilionyesha siriasi fulani hivi. He, niambie shoga.
Alizungumza huku kile kiganja alichokipamba kwa mchuzi akikitoa katika kinywa chake na kuonja upishi wake huo. Upoje naye Mushrif? Joan alihoji akionyesha hana utani na jambo hilo analohitaji kulifahamu. Jasmine akaachia tabasamu jepesi akijigeuza shingo yake kwenye jiko kulipokuwa na chungu kikitokota. Akakamatia kitambaa na kuipua chungu hicho kabla ya kukitoa pembeni ya jiko hilo, akageuka na kuelekeza uso wake kule aliposimama Joan, huku akiegemeza makalio yake juu ya mahali pale pa kupikia. Utafahamu kila kitu na wala usijali shoga yangu. Nitafahamu saa ngapi? Jasmine wala hakuongeza neno, akazipiga hatua kuufuata mlango wa kutokea chumbani humo, akimpita Joan pale aliposimama. Unaenda wapi sasa? Wait, akimaanisha subiri. Alizungumza akimnyoshea mkono huku akiendeleza hatua zake kuelekea nje ya chumba hicho. Joan alibaki akitazama tu huku bado asielewe lengo la shoga yake huyo ni nini. Aliendelea kubaki ndani hapo akimsubiri Jasmine hadi pale aliporejea. Jasmine alirejea akiwa na album katika kiganja cha mkono wake wa kuume. Akanyosha mkono wake na kumkabidhi albamu hiyo Joan baada ya kumfikia. Joan akaipokea. Alipokea huku bado akiwa haelewi maana ya kuletewa albamu hiyo. Akabaki akimkodolea macho yake Jasmine wakati albamu hiyo ikiwa mkononi mwake. Fungua. Jasmine aliyekuwa akielekea upande liliko jiko kuendelea mapishi yake alizungumza akimtazama Joan. Ndipo Joan akaanza kufungua albamu hiyo na kuanza kutazama picha alizokuwa amekutana nazo ndani ya albamu hiyo. Kipindi Joan akiendeleza zoezi lake hilo, Jasmine yeye alikuwa akiendeleza zoezi la mapishi mara baada ya kubandika sufuria ingine jikoni kwa lengo la kupika chakula kingine mara baada ya kuivisha mboga. Ukimya ukatawala wakati kila mmoja akiwa na la kufanya wakati huo, na baada ya muda kidogo, Mushrif, Mushrif, Joan alizungumza kwa sauti iliyobeba mshangao ndani ya nafsi yake. Sauti hiyo ilifika juu ya pina za masikio za Jasmine na kupenya ndani kabisa ya ngoma za masikio yake. Eh? Na ndipo ageuza shingo yake kumtazama Joan aliyeachilia sauti hiyo. We Jasmine, ina maana uko na mahusiano na bosi Mushrif? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa design ya mshangao fulani hivi. Mshangao ambao laiti kama Joan naye angekuwa na mahusiano na Mushrif, kama siku zimia basi pressure ingekuwa ndio mapokezi yake ya awali baada ya kutazama picha hizo. Zilikuwa ni picha zilizomuonyesha shoga yake Jasmine na bosi wake Mushrif wakiwa katika mapozi mbalimbali ya kimahaba. Jasmine akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Sio alikuwa, bado ni mpenzi wangu na atakuwa mpenzi wangu mpaka dakika ya mwisho kabla ya umauti wangu. Alimwacha Joan katika mshangao mara baada ya kauli hiyo. Bado sielewi Jasmine, mbona muda wote huo sikukuona hata ofisini ukija hata kumtembelea kama kweli alikuwa ni mpenzi wako? Joan aliita huku akigeuza uso wake mbele kabla ya kuondoa tabasamu la awali lililokuwa limependezesha uso wake huo, akaziachia pumzi ndefu na kuendelea kuzungumza. Mushrif ni mpenzi wangu no matter what. Hakuna atakayenipokonya penzi hili. Japo tulikuwa na tofauti ndogo ndogo za kibinadamu zilizotufanya tuwe mbali kidogo kwa kitambo kirefu, lakini bado ni wangu na hata iweje. Alikaza uso wake akiabana meno yake wakati akimaliza kauli yake. Mwenzangu, mbona hatari? Hakuna cha hatari. Mchezo asubuhi mapema kabisa Mushrif anaenda kuwa wangu. Wait and see. Alizungumza Jasmine huku akiendeleza mapishi yake. Joan alibaki ameganda asielewe kinachoenda kutokea kama ni kweli au alikuwa katika ndoto. Siku zote mambo hayo aliishia kuyaona katika filamu za kimapenzi, hakujua kama kuna uhalisia wake. Alibaki amechoka huku akifikiria kitakachoenda kutokea. Tuje upande mwingine. Kwani upo wapi wewe? Mi niko hapa nje kabisa ya jengo la kuingia hospitalini. Hospitali ya Mwananyamala unaifahamu lakini? Ah, okay. Nishakuona. Nimekuona. Alikata simu mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Akaingiza mfukoni huku akianza hatua kuelekea upande ule wa kushoto kutokea kwenye geti hilo na kuingilia ndani ya hospitali. Viki akiwa amezubaa akashtukia mkono wa mtu ukitua juu ya bega lake kwa nyuma. Alishtuka na kugeuka kwa nyuma kwa nguvu, na ndipo alipokutana tabasamu tamu la mtarajiwa wake, yani kijana Joseph. Afu wewe muone kwanza. Viki alizungumza huku akitua kibao cha kimahaba kifuani mwa Joseph.
Joseph akaachia tabasamu lililoambatana na kicheko wakati akijaribu kuepa kibao kile kilichotua kifuani mwake. Yaani kuishi kote da hata Mwananyamala hospitali upajui? Maslahi Queen bwana nyie. Joseph akachombeza. Toka hapa. Vicky akazungumza kimadeko. Kwa hiyo ndio tuseme ukweli kwamba ulikuwa upajui? Lakini ni jamani Jose, si nimeshafika? Vicky alizungumza kimadeko kijibebisha. Haya basi mpenzi wangu, ehe. Hapa ndo Mwananyamala hospitali na lile pale ndo gate la kuingilia na mimi ndo Joseph mpenzi wake Vicky. Joseph akaingizia utani. Bwana Joseph nini lakini, huku akinyanyua mkono wake na kutaka kumpiga Joseph. Joseph alikwepa huku akicheka. Baadaye akamsogelea na kumkumbatia. Basi mpenzi wangu, haya twende sasa. Ndio mzee amelazwa hospitalini humo eh? Si ndo Mwananyamala? Haya basi twende. Wakaanza kukutana kuanza kupiga hatua kuelekea lango la kuingia hospitalini humo. Wakalifikia na kuendeleza hatua kuingia ndani kabisa ya hospitali hiyo. Ebu, Joseph alizungumza kwa kumsimamisha Vicky. Vicky akasimama akigeuka kumtazama Joseph kwa mshangao. Unataka kufahamu nini kitajiri? Unaweza kubashiri kitakachotokea? Na kama unaweza kufanya hivyo, onesha ubaba wako comment hapo chini kubashiri kitakachotokea. Na kama unasikiliza ndani ya SMix App, dondosha comment yako hapo juu upande wa kulia. Mimi na wewe mpaka wakati mwingine ndani ya sehemu ya 7. Chao.